Ni vilio na simanzi vimetawala wakati wa ibada ya kuaga mwili wa kijana mmoja aliyefahamika kwa jina Brian Emmanuel Mkilia mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kijiji cha Mkono wa Mara, kata ya Mkambarani, halmashauri ya Morogoro, ambaye ameuawa kwa kushambuliwa na kundi la watu wakimtuhumu amewaibia pikipiki.
Mimi ni mzazi wa marehemu Brian Emmanuel Mkilia ambaye ameuawa kwa kukatwakatwa mapanga na vijana ambao ni maarufu kama bodaboda kwa madai ya tuhuma ambazo nimeambiwa, lakini sina uhakika nazo. Marehemu siku ya tukio majira ya saa 3 na dakika kama 40 na nilipata taarifa kwamba umepata taarifa kwamba mwanao anatafutwa na bodaboda. Nikamwambia kwa sababu gani? Wakasema wanamtuhumu kwa kosa la kutaka kumwibia mtu mmoja anaitwa Gebo pikipiki, kumnyang'anya. Kwa hiyo Gebo ametoa taarifa kwa bodaboda kwamba Brian anataka kumnyang'anya pikipiki yake. Kwa hiyo wale wamepata hasira, wanamtafuta kumuua. Basi mimi haraka sana nikachukua simu nikampigia Brian. Bahati nzuri nilimpata. Baada ya kumpata nikamwambia, mwanangu vipi sasa uko wapi? Niko Kingowila. Unafanya nini? Akasema mimi niko Kingowila, nataka kuja huko. Nikamwambia umefanya nini huko? Mbona unatafutwa na bodaboda unataka kuua mwanangu? Kwa nini? Mbona unakuwa hivyo? Akasema baba, mbona mimi sijafanya kitu. Na Gebo kwa nini unataka kumnyang'anya pikipiki yake? Akasema mimi Gebo sijataka kumnyang'anya pikipiki. Mimi amenizingua, nimembomoa. Umembomoa nini? Nimempiga, amenizingua. Mimi namuuliza mambo yangu, tuna mambo yetu, mimi namuuliza ananijibu ovyo ovyo. Kwa hiyo nimempiga. No, ndio ananitishia, nimempiga ananitishia hapo, naenda kuangushia jumba bovu. Mimi ndio akaondoka na mimi nikaendelea na mambo yangu. Basi muda huo huo simu ikawa imekata. Nikapiga tena hakupatikana, nikapiga hakupatikana. Kwa sababu nilipata taarifa kwamba anatafutwa na bodaboda anataka kumuua. Juma ya kwanza nikachukua simu yangu nikampigia askari moja anaitwa Danga, tulikuwa naye kituo cha kata pale Mkambarani. Bahati mbaya sikumpata. Nilitaka kumwambia bwana, nasikia hapo maeneo ya hapo Central kuna tatizo, bodaboda wanamtafuta mtu kumuua ili angalau waweke defense. Lakini bahati mbaya simu ile haikupatikana. Nikampigia simu moja ya Fandima naye haikupatikana. Ndani ya dakika 10 naambiwa Brian amepatikana na tayari wameshamuua. Kwa hiyo hayo ndio ambayo niliyapata ya mwisho, na simu yake ya mwisho ndio hiyo ambayo mwanangu niliongea naye siku hiyo, sijawahi kuongea naye tena. Ndio anakata kauli siku ya Jumaa ngapi hiyo? Jumapili saa 4 na dakika 13 ndio mara ya mwisho mimi kuongea naye na akawa amekata kauli ya mwisho. Mimi swala la ni vijana, lakini swala la kudokoa pikipiki nakataa, kwa sababu huyo Gebo alikuwa ni rafiki yake na yeye alikuwa akimwachia pikipiki yake mara nyingi sana, kwamba anaendesha kipande, anafanyaje, anampa wakati mwingi sana anamwachia pikipiki yake. Wakati Brian akishughulisha huko, wakati anapata wakati mwingine bajaji anaendesha, anamwachia yeye pikipiki, na ni walikuwa ni marafiki, tena marafiki mno. Kwa hiyo swala la kusema ameibiwa pikipiki, kwa kweli alikuwa nadhani kumuibia, maana sijawahi kupata tukio kama hilo kwake toka ameanza kazi yake. Ndio kwanza mara ya kwanza na limempelekea kumpa umauti kwa tuhuma hizo, lakini siliafiki na itakuwa wa mwisho kuamini kwamba hiyo labda kama uchunguzi wa polisi utakapokamilika wathibitishe kwamba kweli amekamatwa na kidhibiti kwamba alikuwa mwizi wa pikipiki, lakini tofauti na hapo sijawahi kusikia kauli kama hiyo hata siku moja.
Ilikuwa majira kama saa 4 hivi ndo nikapokea taarifa kwa mabodaboda kwamba kuna kijana wenu ambaye anaitwa Brian ametafutwa na mabodaboda, amefanya tukio, amehisiwa kufanyia tukio la uporaji wa pikipiki. Lakini mwisho wa siku nilipopata hizo taarifa, nikatoa taarifa polisi kwa kuwapigia simu, lakini polisi walichelewa eneo la tukio, kwa mabodaboda waliwahi kule. Baada ya muda mfupi mimi ikanibidi nitoke sasa. Kufika njiani nikapata taarifa kwamba kijana wetu ambaye anahisiwa kwamba amefanya ile tukio la wizi ameshapigwa na kuuawa. Basi baada ya hapo ikabidi tufike kule eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tukashirikiana na wazazi wa marehemu, kweli tulithibitisha kijana yule ameuawa kwa kukatakatwa mapanga, ikawa hivyo. Binafsi mimi kama mwenyekiti wa kijiji sijapenda kwa kilichotokea, na natoa rai kwa vijana ambao waliofanya hilo tukio na vijana ambao hawajashiriki kwa kuchukua sheria mkononi. Sio vizuri kwao, na waasa kwamba tukio ni baya, wasije wakajirudia kufanya tukio kama hilo, kwa sababu vyombo vya sheria vipo. Kama Kutakuwa na tukio lolote la uvunjifu wa amani au wizi, basi turipoti polisi, tusichukue sheria mkononi kwa ajili ya kufanya tukio kama hilo.
Huku jeshi la polisi mkoani Morogoro likithibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo taarifa iliyotolewa kwa umma imesema kuwa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Bashiri Abdalla Matenga mwenye umri wa miaka 22, dereva wa bodaboda mkazi wa mtaa wa Bomba la Zambia, kata Kingolwira, manispaa ya Morogoro, pamoja na Gabriel Daniel Isaya mwenye umri wa miaka 26, dereva bodaboda mkazi wa Mkambarani, wilaya ya Morogoro, kwa tuhuma za mauaji ya kijana huyo.